Na ni utafiti ambao sasa utatumia teknolojia ya kukusanya takwimu, una teknolojia inayojulikana kwa jina la Survey Solution, na kutumia tablets au kapi, ambapo teknolojia hii tumeipata kwa wenzetu wa Benki ya Dunia. Na teknolojia hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kwamba tunaanza kuitumia leo Tanzania kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, la hasha. Tumeanza kuitumia kama miaka 3 iliyopita na tuna uzoefu huo. Na pia teknolojia hii sio kwamba tu inatumika Tanzania, hapana. Teknolojia hii inatumika katika nchi zote za Afrika pamoja na bara la Asia, na sasa hivi imeingia pia na Marekani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachotaka kusema ni nini kwa matumizi ya teknolojia? Nachotaka kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, utafiti kama huu ulivyofanyika 2011-12, serikali pamoja na wadau wa maendeleo, kwa utafiti kama huu tulitumia bilioni 20 kufanya utafiti huu. Lakini kwa kutumia teknolojia ya kisasa, utafiti huu utatumia shilingi bilioni 10 mpaka umalizike kutoa majibu na kusambaza matokeo yake. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokwisha kusema, utafiti huu utatoa viashiria vya umaskini na viashiria visivyokuwa vya umaskini kama vile elimu, mawasiliano, afya, hali ya makazi. Kwa mfano kama tulivyopata utafiti uliopita, na pia tukaona kwamba hali ya makazi ya Tanzania imeboreka. Asilimia 65 ya nyumba za Watanzania wanazoishi zimeezekwa kwa mabati. Hatuna manyasi tena, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa umahiri wako uliokuwa nao, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kukusanya kodi, tuna imani utafiti utatuletea zaidi ya asilimia 80